Media, nami ni Sudi Mohamed aka Kijiwe Darasa. Tuko padi na Mwanza Sportswear ambao wanapatikana maeneo ya Uhuru Road karibu na daraja la Masai. Ni sehemu pekee mjini ambapo utapata jezi kali kwa bei che kabisa, jezi ambayo itakufanya ung'ae, upendeze. Kila mtu akuulize jezi hii umenunua wapi, utamjibu tu ni Mwanza Sportswear. Ndio sehemu pekee wajanja wote wa mjini wanapata jezi hizi na wanapendeza kama mimi unavyoona nimependeza na jezi yangu ya Bayern. Na vifaa vya michezo kwa bei che kabisa. Karibu sana utembelee Mwanza Sportswear. Kwa namba za mawasiliano unaziona hapo chini, utazipata, utawacheck, utapata mzigo wako, utapata jezi zako kali. Kwa sasa tuna ofa kabisa mwanangu. Ofa hii ni 20,000 tu unapata jezi za Ulaya. Basi yani unapendeza, una damshi popote. Karibu sana Mwanza Sportswear upate jezi kali kabisa. Niko hapa na mdau wa masuala ya michezo, atajitambulisha kwa majina kisha tuendelee mengine. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako watu wakakufahamu.
Jina langu naitwa Dennis Mwijage Kaiser, ni mdau wa michezo.
Okay, wiki iliyoisha hapa siku ya Jumatano kulikuwa kuna mchezo ambao alicheza Simba dhidi ya Al Masry. Nataka kwanza tuangalie selection ya kikosi ya kilichofanyika, hasa kuanza kwa Mukwala na kwa Ateba kwanza benchi. Nataka tujue athari yake Mukwala tofauti na Ateba alivyoanza mechi iliyopita nyingine kule Misri.
Okay. Unajua kila kitu, mimi naweza nikasema kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu. Performance mbaya ya Mukwala mechi za awali ni imekuwa faida kwa Simba. Imekuwa faida kwa nini? Kwa sababu Steven Desse Mukwala katika selection ya Fadlu Davids mwanzo wa mechi zile za kwanza alimpa nafasi Steven Desse Mukwala kama central striker, lakini kwenye mechi mbili tatu hakuweza kuwa na performance nzuri, kitendo kilichopelekea akaaminiwa Leonel Ateba akaanza kupata nafasi kubwa ya kucheza. Kwa hiyo mechi alizocheza Steven Desse Mukwala za mwanzo za Simba alicheza almost kama mechi tatu hivi, lakini performance yake ilikuwa kawaida, haikumshawishi sana Fadlu Davids kuona kwamba ni namna gani anaweza kumpa dakika zote 90 au hata 70. Kwa hiyo ilimpa nafasi Leonel Ateba. Leonel Ateba akawa anapata performance nzuri na ikapelekea kumwaminisha Fadlu Davids, akawa na mpango kwa kila mechi na akawa anaanza mpaka anamaliza mechi.
Tunataka tujue katika mchezo huo aliocheza Mukwala, hii hatua ya kuelekea nusu finali, tunataka tufahamu kwamba upi ulikuwa utofauti wake na Ateba katika mchezo uliopita. Maana nimeona kocha wao wa Al Masry aliclear kwamba tulitegemea kukutana na Ateba, tukakutana na mshambuliaji mwingine tena, tukawa surprised.
Ndio hicho kitu ambacho nakisema kwamba yani performance mbaya ya Steven Desse Mukwala mechi za mwanzo ndio imekuwa faida kumvusha Simba, kwa sababu hata wao Al Masry waliweza ku take time kumsoma Leonel Ateba, lakini hawakujua kwa sababu wameweza kuanalyze mechi za hivi karibuni ambazo amezifanya Simba ambazo amecheza. Kwa hiyo walisoma wachezaji wote, lakini miongoni mwa wachezaji wote wa Simba katika ile first 11 nafikiri wachezaji wawili tu ambao walikuwa wanafuatiliwa sana, ambao walikuwa wako kwenye vichwa vya wao kama club, kwamba walikuwa wanatazama wachezaji wawili, Leonel Ateba na Elie Mpanzu. Unatazama kwa Leonel Ateba ni kwamba wao walimsoma kwa sababu katika hizi mechi ambazo ameanalyze zile za kwanza, zile ambazo za mwisho mwisho hapa ambazo Simba amepata performance nzuri, walikuwa wanamwangalia Leonel Ateba. Ina maana wameanalyze mechi nzima ya Simba katika almost mechi ambazo Simba amecheza za mwisho. Mizi wao walistudy na wakaona kabisa walivyoenda kule Misri, kikosi cha kwanza cha Simba anayesimama central striker ni yule yule striker ambaye wamekuwa wakimsoma katika zile mechi zingine. Kwa hiyo ikawapa wao kujua kwamba wanachokwenda kukifanya Benjamin Mkapa ni nini. Wanakwenda kuzuia watu wawili ambaye ni Leonel Ateba, no, Leonel Ateba pamoja na Elie Mpanzu. Kwenye wing Elie Mpanzu, katikati Dani Leonel Ateba. Umeona? Kwa kitu ambacho kimekuja kuwa surprise ni unakutana na mtu mpya ambaye wao hawakuweza hata kumuona au kujua kama yupo striker wa namna nyingine. Kwa hiyo ikawa faida pia kwa Simba kwa sababu ya kwenye mindset yao hawakutarajia kukutana na kitu kama hicho.
Okay, tunaangalia pia fika, tulimuona Mpanzu mechi ya kwanza alivyo perform na mechi ya pili. Kocha wao pia alisema tulijiandaa kumkaba zaidi. Nataka tujue pia performance ya Ahoua. Nakumbuka mara mwisho tulivyozungumza ulilalamikia performance yake. Nataka nijue vipi alibadilika au alikuwa yule yule?
Sema approaching ya mchezo inakuwa tofauti. Ukitegemea namna hata wao walivyo approach mchezo wa kwanza na walivyo approach mchezo wa pili ni tofauti. Ukiangalia Misri kule namna walivyo approach mchezo ni tofauti na walivyokuja Benjamin Mkapa ku approach mchezo. Wamekuja kwa kujua kwamba watazuia sana kama walivyozuia kule, wanapata zile nafasi moja za kupiga counter attack, lakini mchezo ulikuwa tofauti. Kitendo cha kubadilika mchezaji mmoja kwa eneo la striker lilibadilisha format nzima ya Simba. Unaona kilichofanyika kwamba ina maana kitendo cha kuona mabadiliko ya mchezaji mmoja kiliondoa kabisa kwenye system kwa kuharibu mpango wao waliokuja nao. Kwa hiyo iliweza kutoa faida kwa upande wa Simba kwa sababu wao ilikuwa ni kazi ngumu kuweza kumzuia, kwa sababu kama walitegemea kumzuia Ateba kwamba watamzuia design fulani na Elie Mpanzu watamzuia design fulani, wakakutana na mtu mpya ambao wakaanza kuona hatari zake. Kwa hiyo wakalazimika watu wengi kumfuata Steven Desse Mukwala na wakasahau kwamba kuna Lionel Ateba na mimi kuna Elie Mpanzu. Kwa hiyo Elie Mpanzu akapata relief kubwa ya kuweza kupata nafasi ya kuingia zaidi, kwa sababu walibadilika. Uliona kwamba kuna muda alikuwa anafuatwa na watu wawili, kuna muda alikuwa anafuatwa na watu watatu. Kitendo cha yeye anavyopenda Elie Mpanzu ili aperform vizuri, anahitaji muwe wengi. Anahitaji muwe wengi ndio anaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo uliona walikuwa wanaenda kwa Mukwala, wengine wanavutika wanaenda kwa Mpanzu. Kwa hiyo ilitoa nafasi, nafikiri hata nyie kama mlitazama vizuri mchezo mliweza kuona kwamba wana concentrate na huyu wanani. Angalia goli la kwanza la Simba linapatikana Benjamin Mkapa. Angalia jinsi lilivyotengenezwa, na hilo ndio liliwatoa katika format kabisa ya mchezo kwa namna jinsi ambavyo walijiandaa wao, kwa sababu unaona mpira amepokea Elie Mpanzu mwenyewe ndio akatoa pass kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anafanya step, ananyanyua macho, anamuona Mukwala kakaa kwenye position nzuri, akainyanyua Mukwala bila kosa, bila kukosea, akaweka kambani. Na namna jinsi alivyoweka kambani sio kuweka tu hapana, ni namna jinsi alivyoreceive ule mpira katika kichwa, katika engo nzuri, na alikuwa near post. Na ukiangalia hakuweza kupiga straight moja kwa moja, alilazimika kudundisha ili kumpoteza. Unajua alifanya kitu kikubwa sana, vile vitu tunavionaga Ulaya sana. Yaani ni ubunifu hii na kuonyesha namna gani striker mwenye kuwa na ilikuwa na ile mentality ya striker ni kama vile sawa huko karibu na goalkeeper, lakini unaweza ukapiga straight akakusoma akaudaka ule mpira. Kwa hiyo kitendo cha kudundisha means kwamba alipoteza position ya ule mwelekeo wa ule mpira. Ina maana hata malengo ya goalkeeper yalikuwa tofauti na namna jinsi mpira ambavyo ulikwenda. Unaona mpira unajaa kambani, Simba unaandika goli la kwanza.
Tumeongelee Charles Ahoua, maana hata mchezo baada ya kutamatika kocha alisema kwamba anahitaji namba 10 bora hapa nchini, na namba 10 wa Simba mpaka sasa ni Charles Ahoua. Nataka nijue vipi alikuwa na utofauti upi kati mechi ya kwanza Misri na mechi hii ya Benjamin Mkapa?
Charles Ahoua ni mchezaji mzuri na ni namba 10 mzuri, ila anakuwepo na panda shuka kwenye performance. Hajawa na ile consistency ya performance kwa siku za hivi karibuni, lakini ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu hata Mwalimu Fadlu ameshaona hilo, nafikiri itakuwa ni time nzuri ya yeye kuweza kuona ni namna gani anaweza akambadilisha katika viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni panda shuka ya performance tu ya mchezaji, lakini si mchezaji mbaya. Sio mchezaji mbaya kabisa. Ya Jean Charles Ahoua katika top namba 10 kwa hapa Tanzania, nafikiri ukianza kutafuta hata katika vilabu vingine unamuona Charles Ahoua ana nafasi kubwa.
Wamesema swala la panda shuka. Watu wengi Simba kabla hajapata goli alionekana ana force sana, kaja kwa spidi kubwa sana, ila baada ya kupata zile goli mbili alionekana amerudi. Ni sasa na panda shuka, kwamba alipanda akashuka. Wewe unahisi kwamba tatizo ni nini kwamba alipopata goli kama akarelax wakati bado alikuwa anahitaji goli au kufika hatua mapenalti?
Sio kwamba tu Simba alinani, sio kwamba Simba alirelax. Kuna kitu kimoja kiko hivi. Kwa mfano wanasema successful is not come easy. Sawa? Yaani mafanikio hayaji kirahisi kabisa. Sawa? Na kuna kitu successful then development. Yaani ukiwa before you develop you have to success first. Kwa hiyo unafanikiwa kwanza ndo unaendelea. Ili kudhihirisha kwamba mafanikio si rahisi, ndo situation kama ile ya Simba aliyopitia. Na hii ni funzo pia hata kwetu sisi wanadamu. Tuone kwamba huwezi kufanikiwa kirahisi, kwamba ukaamka tu from nowhere ukafanikiwa. Kuna mitihani utaipitia ambayo itakuweka wewe katika njia nzuri ya kuamini kwamba mafanikio yapo. Uliona mabao mawili yalivyopatikana ya Simba, kila mtu aliamini kwamba huyu anapigwa 5. Sawa, na Simba walirelax pale wakaona kwamba hapana, hizi mbili zinatosha, tucheze kawaida, tusijichoshe. Mwisho wa siku kupata na injury. Tusubiri next kipindi cha pili. Ili kipindi cha pili sasa uende kusaka kupata goli 2 au 3.
Ili waweze kuwa juu kwenye baada ya wao ku level scoreboard, uliona walianza kucheza kawaida kwamba wasubiri waende mapumziko, baada ya mapumziko waje kutafuta nafasi ya kuweza kuongeza goli. Sasa ile tunahitaji, si kwamba hata wao walipenda vile, si kwamba wao, hata mwalimu uliona alikuwa ana shout yuko kwenye touch, ana shout, anaangalia muda unakwenda, lakini kinacho achievement haipo. Sijui umeelewa, hawaachieve chochote. Kwa hiyo tutafanya vipi? Kilichotokea pale si kwamba Simba alicheza vibaya na si kwamba labda El Masry wao walikuwa bora katika kipindi cha pili. La hasha, Simba alikuwa anapitishwa kwenye mapito kwamba before you success you have to struggle and you have to believe kwamba before sijafanikisha lazima ni struggle, lazima nipambane, lakini lazima upitie mtihani. Sasa kudhihirisha kwamba Simba alikuwa anaupitia mtihani katika maisha ambayo mwanadamu yote anaopitia, ndio vile ulivyoona ame struggle huku kwenye penalti inakuwa ni rahisi.
Simba wamefuzu mpaka sasa hatua ya nusu fainali. Pia kuna msemaji wao Ahmed Ally alionekana zaidi ya wiki moja akiwa barabarani akitembea na kispika chake kuhamasisha. Unahisi katika mafanikio haya naye anahitaji kupewa pongezi zipi? Maana tunaangalia kazi aliyoifanya uwanjani, watu hawakujali ile mvua wakaja uwanjani.
Katika vitu ambavyo tunatakiwa kuthamini Tanzania au mashabiki wa mpira wa miguu au wadau wote wa michezo Tanzania, hata nje ya Tanzania, kwa mtu yote ambaye anagusa na michezo. Chachu tulishasema hata awali, mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Namna gani unaweza kumfikia, namna gani unaweza kumshawishi kuja uwanjani? Cha kwanza ni namna jinsi utakavyomfikia, namna jinsi utakavyomapproach shabiki. Unamshawishi vipi ili aweze kushawishika na ushawishi wako wewe ili kuja uwanjani. Tunasifu sana juhudi zake Ahmed Ally kama afisa habari wa Simba, tunasifu sana juhudi zake kwa namna jinsi anavyowafikia mashabiki, ni namna gani akiwafikia anavaa uhusika wa kuwa kama wao na wao wakaamini kwamba wako pamoja na yeye. Ni kitu kikubwa sana. Na nafikiri hata ukitazama kwa Tanzania hapo, ukienda kwa maafisa habari wengi, ukiacha wale wa zamani, wa hivi sasa ambao wapo hivi sasa, unaona Ahmed Ally namna gani ni mbunifu, namna gani anaweza kufanya vitu vingi ambavyo vinaweza kuwashawishi mashabiki kwa ajili ya kutamani kufika uwanjani. Namna jinsi anavyoweza kuhype kitu, namna anavyoweza kutengeneza content ya kuweza kutengeneza, yani kutengeneza content kuonekana kwamba hichi kitu ni kikubwa, kitu ni kikubwa sana. Nafikiri wewe mwenyewe unajua uwezo wake. Kwa hiyo hata yeye ana play part yake kwa sababu ile ni sehemu ya kazi yake. Mashabiki wasipokuja anaulizwa yeye, mbona hawajaja? Kwa sababu Simba ni club kubwa, Simba ni taasisi kubwa, ina kila kitu, ina fedha, ina nini, ina imeinvest. Kwa hiyo katika kuinvest lazima uinvest kwenye matangazo. Ni namna gani unaweza kuwatangaza, kumtangazia shabiki na wa 10 na nani, mchezaji wa 12 kuweza kufika uwanjani. Ndio unaona ile nguvu ya Ahmed Ally. Anapewa accessories zote. Umeelewa? Ya Ahmed Ally angekuwa ana shida, angekuwa ana njaa, asingekuwa anapata mood au time ya kwenda kuzungumza na mashabiki. Lakini namna gani Simba inamweka vizuri? Simba inampa moyo katika kazi yake. Hata wakiwa na performance kidogo ikadrop na nini na nini, lakini unaona yeye anakuja front, anavaa ile kwamba bana anazungumzia Simba kutoka moyoni, ukiachilia mbali na kazi, lakini unaona Ahmed ile spirit alionayo kwenye moyo wake, unaona namna gani anazungumzia kitu ambacho anakipenda, ukiachilia mbali na kazi. Kwa hiyo hiyo tunampongeza sana, tunampongeza sana na kama yupo ambaye anaweza akaa anamzungumzia vibaya au nini, huo ni mtazamo wake, lakini kwa sisi wapenda michezo, hasa mpira wa miguu Tanzania, tunasifu kazi yake ambayo anaifanya.
Azam dhidi ya Yanga majira saa 1 usiku ndio mchezo ulichezwa. Kwa upande wa Yanga alikuwa kama anataka alipe kisasi kwa Azam, maana mchezo uliopita Azam aliibuka na ushindi, ulikuwa uwanja huo wa Chamazi. Nataka tujue selection ya kikosi cha Azam ilikuwa vipi kwa ulivyoitazama, maana tunaona kuna maingizo mapya kama Meza, tofauti na mchezo uliopita kuna mtu kama Sopo alikosekana kwa muda mrefu. Vipi ilikuwa tatizo kwa Azam labda dhidi ya Yanga, timu ambayo inaonekana imekamilika sana?
Ukizungumzia mchezo wa Azam na Yanga, kwanza ile wanaita dabi. Ni dabi ya Dar es Salaam, si ndio? Sasa kama ni dabi, wanafahamiana, wanajuana. Performance, vikosi, walimu wenyewe wanafahamiana. Lakini pia kwa timu kubwa kama Yanga kuweza kupata matokeo ya alama 6, na si Yanga tu, hata kwa Simba. Yaani ukiona timu, nafikiri katika miaka ya hivi karibuni, sikumbuki mara mwisho ilikuwa ni lini, kwa timu ambayo imeweza kuvuna alama 6 kati ya vilabu hivi viwili, kati ya Yanga na Simba, kwamba timu nyingine tofauti na hizo ambayo imevuna alama 6 nyumbani na ugenini, sikumbuki ilikuwa ni lini, sikumbuki, labda nikifuatilia. Kwa hiyo sidhani kama Yanga angeweza kukubali kirahisi Kukubali kirahisi kama anaweza kuruhusu kupoteza mchezo wa pili ukilinganisha na matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo kwa tunaofuatilia sana michezo tulifikiria hicho kitu kwamba inawezekana Azam mechi ya kwanza alikuwa na performance nzuri, alikuwa na form, alikuwa katika form, lakini this time unaona Azam form imedrop. Alikuja Kilumba hapa akapoteza kwa Pamba. Unaona, unashangaa kwa klabu kubwa kama Azam inakuja kupoteza mchezo kirahisi kwa timu kama Pamba. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kwamba namna gani hata Azam wao hawako vizuri, ndio maana hata kwenye mashindano yale mwanzo, kwa sababu mwanzo walivyosajili Azam tuliamini walio wengi kwamba Azam inaenda kuweka competition kubwa katika mashindano hata ya kimataifa, lakini uliona anafika hakufika hata nani hata hatua ya makundi, ukaona anarudi mapema. Kwa hiyo Azam ni timu ambayo tulishasema hata hapo awali wanatakiwa kujitafakari, kujua hata wahusika wamiliki wa ile klabu kujitafakari kwamba ni kitu gani wanakihitaji, kwa sababu ukitazama katika vilabu vikubwa Tanzania hapa vitatu, Azam yupo. Sasa kama yupo ana compete katika nini? Basi kama amefeli huku tuone kwamba hata kimataifa ana compete. Lakini unaona kimataifa anafeli, lakini hata humu ndani anafeli. Mara mwisho Azam kuchukua kombe ni lini? Mara mwisho kucompete hata kwenye nafasi ya pili ya kwanza ni lini? Kwa hiyo unaona namna gani wana kazi kubwa ya kufanya, sio tu kuonekana ukubwa wa Azam tu unasemekana mdomoni, tunahitaji vitendo. Watanzania wanahitaji vitendo kwenye klabu yao.
Azam dhidi ya Yanga katika mchezo. Kwa hiyo pakapo unamaanisha kwamba ukulizika na performance ya Azam.
Sio sikulizika, aliyejipanga vizuri ndiye aliyepata matokeo. Yaani wewe ukijipanga ovyo hauwezi kupata alama tatu. Kila timu angalia imebaki michezo mingapi? Yanga unayemzungumzia hana mashindano mengine anayeyawaza. Sijui umeelewa. Anawaza ligi ndio ametolea macho. Sawa, kwamba abebe ligi labda na kombe lingine lile la CRDB. Lakini kama ni hivyo hivi unamapproach Yanga kwa easy. Yaani jinsi ambavyo unamapproach kawaida, automatically anakwenda kukuadhibu, kwa sababu Yanga tulishasema ni timu ambayo ina quality players. Sijui umeelewa? Ina wachezaji wazuri wakubwa wenye experience. Sijui umeelewa? Katika vyote experience, ubora, performance, ubunifu ni wachezaji ambao wako kila engo kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo kwa Azam wao tunaona ukitafuta hata goalkeeper wao uwezo ukamfananisha na Djigui Diarra. Umeelewa? Kwa hiyo unaona utofauti wa kila mchezaji mmoja mmoja. Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama. Nenda kwa Prince Dube, umeelewa? Lazima ujipange kwamba unaenda kumapproach Yanga katika engo ipi, unless otherwise lazima kuadhibu.
Sawa, tunataka tuangalie Azam kwamba alionekana anapoteza chance au nafasi zile za mpira, pia aliweka mid block then akaonekana amezidiwa. Kwa hiyo pia tuseme game approach ya Azam dhidi ya Yanga ilikuwa ishafeli au Azam walishindwa kumsoma Yanga vizuri, Yanga akawa amewawin mapema.
Exactly. Ndio jibu. Iko hivi, tumeshasema kwamba tulisema hata awali kwamba Azam performance yake mbaya katika mechi au katika mashindano tofauti tofauti ya ndani na ya nje yanafanya hata mashabiki wa Azam wanakuwa so disappointed kwa sababu ya performance ya timu. Timu ikiwa na performance nzuri ndivyo hata mashabiki watavutiwa kwenda uwanjani kuishangilia club. Huwezi kutumia nguvu kubwa, ndio maana unaona timu hizi kubwa Yanga na Simba, yani afisa habari wa klabu hiyo wa vilabu hivyo hatumii nguvu kubwa sana katika kuwashawishi mashabiki. Kwa nini? Wanajua kinachokwenda. Ndio maana unaona hizi klabu kubwa kwamba ikipata matokeo mabaya, unaona ni namna gani ambavyo inakuwa ni story, inakuwa ni vitu vingi mashabiki wana kwa sababu yale ni maisha yao. Yale ni maisha ya watu. Simba, Yanga, Azam ni maisha ya watu ambao wanayaishi. Kitendo cha Simba kupoteza au Yanga kuona performance mbaya au Azam ni maisha ya watu. Kuna watu wanaumia sana, kuna watu wanaweza wengine hata wanapoteza maisha au wengine wanaazimia. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo kama nyie ni club na namna gani mnatengeneza format au fan base ile fancies, namna gani mnaitengeneza? Kama mnaitengeneza kwa mfano kama pale Azam kuna watu wawili ambao wanahusika katika kitengo cha habari. Kuna huyo Hashim Ibwe pamoja na Zaka Zakazi. Haya, wana play part gani katika klabu ya Azam? Impact yao ni ipi kuwepo pale? Sio, umeelewa? Impact yao. Mimi kama afisa habari wa Azam kwa mfano, lazima nijue impact yangu ni ipi. Yaani kwamba naisaidia nini timu mimi ili timu iweze kupata matokeo. Tuko watu wawili, wote tunahusika katika kitengo cha habari. Inawezekana tuna majukumu tofauti, lakini timu isipokuwa na good performance it means kwamba sisi ni nothing, hatuna tunachokifanya. Lazima tushirikiane na benchi la ufundi, lazima tuzungumze na wahusika wamiliki wa taasisi, ni makosa gani yapo kwenye scouting, Either scouting ni mbaya, haiwezi kuscout wachezaji wazuri, au ni namna gani ikifanyike ndani ya club. Lakini kama timu haipati mafanikio, hata wewe uwe afisa habari, means unachokifanya pale ni nothing.
Unaposema afisa habari, huenda tunajuaje kama kweli wanafanya, wanatimiza yao kama afisa habari, kuipromote klabu, kufikia kwa mashabiki, kazi yao ndio kubwa hasa, na kushauri uongozi. Maana kila mtu ana kitengo chake. Yaani wapo masiho nini na nini, naoni kwamba labda afisa habari anakuwa kama anapewa lawama wakati ameshafanya yake. Maana unaweza kufanya yako yote, timu haijapata matokeo, bado afisa habari utamlaumu.
Ndio maana nasema kwamba Zaka za kazi au Hashimu Ibwe si wapo kwamba msimu huu, no, wamekuwepo hata misimu kadhaa iliyopita nyuma, wako kwenye klabu hiyo hiyo moja wakiwa kama maafisa habari. Kwa hiyo tunachokisema ni nini? Kwamba kama wewe umeplay part yako vizuri, lakini changamoto ikawa kwa management, basi inakuwa sio kesi yake. Inawezekana management kuna sehemu inafeli, ndio maana hata unaona hata maafisa habari wenyewe wamerelax, wao wanatekeleza wajibu wao, wanafanya vizuri, lakini management labda ifanye vizuri. Lakini tunapata doubt. Kwa nini? Tunapata doubt kwenye namna aina ya wachezaji ambao wanaingizwa kwenye klabu ya Azam. Ni wachezaji ambao tunaona wachezaji wamefika kwenye kwa gharama kubwa sana. Wachezaji wapo wa Colombia, wapo sijui wachezaji wa wapi, sijui Ivory Coast, nchi nyingi. Unaona kabisa kwamba Azam yani ni timu ambayo yani iko very strong, lakini kinachokuja kudeliver on pitch kinakuwa ni tofauti na uhalisia kile ambacho tunakuwa tunafanyaje, tunakitazamia walio wengi. Ndio maana tunasema kwamba yani klabu in management nzima ya Azam FC wanatakiwa kujitafakari kuanzia kwenye bodi ya wakurugenzi na management nzima kwamba ni wanafeli wapi, kwa sababu ukiangalia kama wangekuwa na perform katika mechi za kimataifa tungesema kwamba labda huku wameteleza, lakini always unaona hata last season uliona, last season, this season unaona ni yale yale tayari yameshakuwa yale yale. Kwa kimataifa hayupo kwenye ubingwa, ndo kwa ile ametoka juzi. Sasa ni kitu gani ambacho anakiachieve?
Kwa hiyo umesema swala la mashabiki, umetaja sana neno fans. Kwa hiyo unahisi kwamba nguvu ya mashabiki pia inakosekana kuwasukuma kama viongozi na wachezaji kujua kwamba kuna watu wanawadai huku nje, huenda inawafanya wasipate mafanikio, labda wana relax kwamba hata tukifanya hiki hamna kusema nyie sisi tunaumia nini na nini, kama vilabu vingine ambavyo ni Simba na Yanga ulivyovitaja.
Azam ni brand kubwa. Azam ni brand kubwa. Na Azam kuja kuwa brand kubwa alibuni vizuri sana. Aliweza kupenetrate kati ya watu wawili, Yanga na Simba, akapenetrate. Katika kupenetrate, angalia, Azam anazungumzika sana kama anavyozungumzika Yanga na Simba. Kwa sababu Azam usipomla utamnywa. Sijui umeelewa? Sasa kama Azam anazungumzika hivyo Tanzania nzima au na nje ya Tanzania, unawezaje kwamba ni namna gani unafeli katika kutengeneza timu bora? Sijui umeelewa? Azam katika kutengeneza fan base, si ndio? Azam ni brand ambayo ni kubwa kubwa sana. Sawa? Fikiria Azam ana uwezo hivi sasa wa kuonyesha michezo yote 8 kwa mara hii. Yaani kwamba ligi timu 16 zinacheza zote kwa wakati mmoja. Azam ana uwezo wa kuonyesha michezo yote. Hebu fikiria hicho kitu. Means kwamba viwanja vyote Tanzania hapa ambalo ni kubwa, Azam yupo, anaweza kila mtu akatazama mechi kupitia Azam Sports. Sawa? Unaona namna gani hii brand ni kubwa? Hata kama brand ni kubwa, ukubwa wa brand uonekane pia katika club, ndipo tutamuelewa. Unless otherwise atakuwa hata itaishia hivi hivi tu, hivi hivi tu.
Kwa hiyo tuhitimishe, kwa maoni yako unahisi Azam anapaswa kufanya nini? Kama wewe unahisi labda uongozi wa Azam wamemiss hapa, wakirekebisha hiki kitu watafanikiwa kama wenzao.
Mimi nafikiri kuna haja ya kujifunza kwa aliyefanikiwa, sio dhambi. Kujifunza kwa aliyefanikiwa sio dhambi. Azam Zaka za kazi amfuate Ahmed Ally amuulize anafanikiwaje. Zaka za kazi amfuate Ally Kamwe amuulize unafanikiwaje. Asichukulie ile kwamba sisi ni washikaji na nini na nini, kila mtu ana kazi. Wale wanajuana ujue. Na wote wanahabari kitambo wanafahamiana. Kwa hiyo si dhambi Zaka za kazi kujifunza kwa Ahmed Ally, Kujifunza kwa Ally Kamwe si dhambi. Na hata Ally Kamwe anaweza akajifunza kwa Zakazakazi au Ahmed Ally akajifunza kwa Zakazakazi. Wapo maafisa habari ambao wametangulia ambao wamefanya vizuri kama wakina Haji, wakina Masau Bwire, umeona? Wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo kujifunza kwa wale si dhambi. Lakini pia hata management wana uwezo wa kwenda kujifunza. Management ya Yanga ijifunze kwa, I mean management ya Simba ya Azam ijifunze kwa Simba. Management ya Azam ijifunze kwa Yanga. Mnafanya vipi mnafanikiwa? Mimi nafikiri itaweza kuwasaidia aidha kutoka sehemu walipo na kwenda sehemu nyingine.